Amua sasa, ni tumtoe kafara tumle nyama au nimtoe kizazi?
Bosi, lakini nilikwambia kuwa nitamleta mwanangu. Hebu niachie kwanza bosi wangu, nakuomba tafadhali.
Sasa amua hayo maneno mawili, kumla nyama au kumtoa kizazi.
Haya, mtoe kizazi.
Kuna shida gani hapo kwa nyumba za watu? Mbona nyata usiku usiku?
Nilikuwa naangalia panya hapa, nilikuwa nasikia panya kama anasumbua, kwa hiyo kama nije kuangalia.
Panya gani unaozungumzia wewe? Wewe umeambiwa ndani kwangu kuna panya huko?
Nilikuwa nasikia tu nani, yani kugusa gusa vyombo maana vitu vijui. Sasa ngoja nije kuangalia kwanza.
Wewe.
Wewe naye kukwambia tu nimekuja chooni ndio unanifuataje huku? Choo iki huku. Ukipita tu hapo kona umeingia chooni, sawa?
Unajua dada, mimi ushoga wako simuelewi kabisa huyu. Ananyata nyata sasa hivi sielewi ana shida gani.
Nini tena nawe? Mwenzako hajazoea manyumba ya mjini. Kona kona kibao. Mungu achana naye huyo. Tuondoke mwana tukae.
Mama Gembe, kwa nini hutaki kutoa kafara? Nimekwambia muda mrefu, nenda kanisani ulete kafara, na leo hutaki kuleta kafara. Wewe mbona umekula nyama za watu? Nyama za wenzio ulikuwa unakula mpaka firigisi unagombea. Leo wewe kutoa kafara hutaki.
Nimesema nitaleta bosi wangu, nitaleta. Nisubiri kidogo tu, nitaleta. Wacha mipango ikae sawa. Nitaleta.
Sitaki ngonjera zako. Sasa leo nakuonyesha. Na namleta mwanao hapa hapa na kuja kumtoa kafara. Umemwona mwanao? Sasa amua mawili. Kumla nyama au kumtoa kizazi. Na nikimtoa kizazi huyu mwanao hatazaa tena mpaka anaingia kaburini. Amua sasa. Ni tumtoe kafara tumle nyama au nimtoe kizazi?
Bosi, lakini nilikwambia kuwa nitamleta mwanangu. Hebu niachie kwanza bosi wangu, nakuomba tafadhali.
Sasa amua hayo maneno mawili. Kumla nyama au kumtoa kizazi.
Haya, mtoe kizazi.
Umeona? Nakwambia sasa uende kanisani ulete kafara ingine. Sawa. Umeona? Hatapata mtoto mpaka naingia kaburini.
Jini wangu Sonia, njoo mara moja. Ahaha. Nimekutengeneza ndani ya siku 100. Nahitaji ukamwokoe jini Zanifa. Anatufaa katika kazi zetu za kuwatesa wanadamu. Kila mwanadamu utakayemtesa mwelekeze aje kwangu. Namtibia napata riziki. Wao walimtengeneza Zanifa kuwa jini mzuri, lakini wamefunga. Sisi tunaenda kumfungua kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo nenda kamwokoe Zanifa.
Ah.
Yaani dada, nikwambie kitu. Yaani wasiwasi wako tu. Kwa hiyo ina maana wewe mimi kaka yako uniamini, si ndio?
Yaani kaka wangu mimi kwa kujisifia. Usijiamini sana kaka.
Wewe, mimi mama yangu alitulia wakati ananizaa. Oe. Wewe sema tu dada yangu sije kaongea mengi nikajikuta navuka mipaka, lakini ungejua hata usingeniambia mambo ya kuja hospitali.
Yaani wewe unavyopenda kujiamini. Sasa endelea hivyo kujiamini. Ila sasa fanya kama hapa tungekuja na yule binti wa watu. Mkapima, wewe ukaonekana na matatizo, yule binti akawa mzima. Sijui sura yako ungeificha wapi? Na ulivyokuwa na gubu. Ingekukuta mambo.
Dada, mimi kazi kazi dada. Oh, mimi niko hivi, yani kama mandonga, yani maana yake sichekeshi.
Magembe Samson.
Yes, doctor.
Nakuhitaji.
Ah, sawa. Dada, shikie basi simu yangu mara moja nakuja.
Sasa.
The Devil's Ring. Roho ya kisasi.
Ah, Bwana Magembe.
Yes, doctor.
Naona huyu ndo mke wako.
Hapana, huyu dada yangu.
Ah, okay, sawa. Sasa vipimo vyako tumevichukua na majibu yako yanatoka ndani ya siku 7. Kwa almost ndani ya 1 week utakuwa urudi hapa.
Sawa doctor. Peke yangu au na dada?
Hapana. Unaweza toka urudi peke yako au hata na mke wako pia.
Sawa doctor, asante.
Ah, sawa.
Asante doctor.
Malkia mama, Malkia mama, Malkia mama.
Jini Zura! Jini Zura!
Umeniitia nini Rose?
Salamu Jini Zura.
Nimepokea.
Jini Zura, naomba unisaidie. Sasa hivi niko peke yangu na wanadamu wanataka kunishinda nguvu.
Unataka nikusaidie nini Rose? Eh? Rose, kulipiza kisasi na wanadamu hutoweza. Wewe ni jini, alafu uko peke yako. Unataka kushindana na binadamu? Eh? Tena ilibaki kidogo upate kifungo kama alichokipata Malikia mama.
Lakini mimi nampenda Mteli.
Hata kama Rose, yule ni baba yako. Tena umefanya kosa kubwa sana kutembea na baba yako. Rose, yule ni damu yako. Kumbuka wewe ni damu ya binadamu, eh?
Lakini mimi ni jini na yeye ni mwanadamu.
Rosa. Rosa. Haya, unataka nikusaidie nini?
Naomba ukifika pale nyumbani kwa Mtemi ujibadilishe uwe kama dada yake.
Sawa, nitakusaidia lakini kwa sharti moja tu. Nataka uache kumsumbua yule binti. Acha kumtesa yule binti. Kama unamtaka Mteli itawezekana, lakini mwache awe na maisha yake yule binti. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa dada.
Karibu. Haya, Magembe. Vipi, mbona unalia? We Magembe we. Ah, bwana mnafanya hivyo vipi? Hebu niambie tatizo nini? Sasa nini hivi?
Mama, nilipotoka hapa nienda kupima.
Nini? Pateni. Niliwaambia Mteli ana mwanamke mkanibishia. Hai, huyu ni nani?
Dada, emtulia bwana. Usimteli na dada yake. Unakuja tena kusema nini eti kwamba wala yake?
Kwa mimi dada yake simjui, na maana mimi simjui Rukia. Oya wewe mwanamke, nitakuvuruga leo. Wewe ndo mchawi.
Dada, Emtulia bwana dada. Mteli, kama kuna mwanamke ndani mlete bwana, acha kutuletea drama. Tukuje kumaliza haya mambo. Mambo yanakuja kwa mengi tena hapa.
Baidi. Hivi chikelele chako kitakuishia lini ndugu yangu eh? Nilishakwambia huyu mwanamke umemtawala ushirikina. Sasa ona, dada yangu leo anajifanya amjui. Sikia, sitaki mambo ya mengi tukaribiana siku. Ondokeni.
Siondoke, anaondoka wewe. Oya mwanamke utaondoka hapa na kuvuruga.
Na majibu yametoka leo.
Aha.
Mama, imebainika mimi sina uwezo wa kutungisha mimba. Hivi kweli mamangu mimi ndo umenizaa hivi?
Nisikilize kwa makini. Mwanangu, nimekuzaa uko safi kabisa. Lijali kabisa, na ndio maana nilikupa jina la gentleman. Sijui unanielewa? Sasa haya makaratasi yenu ya kutoka hospitali, sijui hospitali gani hii, nataka ukapime zaidi ya mara mbili au mara tatu ndio uniletee hapa ndio nihakikishe. Lakini mimi nina uhakika kabisa mwanangu wewe nilijali. Hakuna cha kuletea makaratasi yasiyoeleweka haya.
Sana.
Haya, nenda.
Baidi. Nilishakwambia nyumbani kwangu siwataki tena. Ondokeni. Nimesema ondokeni.
Oya, wewe mwanamke.
Dada, yazoee haya mambo.
Mtemi. Yaani leo binti anajifanya mimi leo anijui. Yaani mimi leo nimekuwa wala wako wakati mimi ni dada yako. Sasa nasema hivi, naomba uachane naye. Yule mwanamke ni mchawi sana. Kuanzia leo mimi kama sio Rukia atanijua mimi ni nani. Nataka nimuonyeshe, kwa sababu yeye anajifanya yani kila kitu kakutawala wewe, kila kitu. Naomba uachane naye ndugu yangu, naomba uachane naye kabisa. Sasa kama alikuwa ajui mimi ni nani, mimi ndio Rukia, nitamnyoosha.
Sawa dada, nimekuelewa.
La sivyo mimi na wewe ndugu utaisha. Ukiendelea kuwa naye yule mwanamke, mimi na wewe ndugu utakwisha.
Nimekuelewa dada.
Leo ni wewe tu, moyo wangu umechagua wewe. Oh baby come closer, don't care.
Ah.
The devil's ring. Roho ya kisasi.